Media, na leo hii nimebahatika kupiga gumzo na dadangu mkubwa ambaye nimezoea sana kumuita dadangu mkubwa. Pia yeye ni mtumishi wa Mungu, mwanabiashara, na wacha tusikie kutoka kwake ama yeye anaitwa nani, anajishughulisha na nini, alizaliwa wapi na mambo mengi kama hayo. Lakini kwa sasa, karibu sana. Habari yako?
Mzuri sana.
Tuanze na jina, wewe waitwa nani? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanakusikiliza huko nje wanataka kufahamu.
Mimi naitwa Mami Ali, nimezaliwa Ng'ombeni na hapo ndio naishi. Kwa hivyo ni mwanabiashara kama ulivyosema. Yeah.
Kwa nini Mami Ali?
Okay, kwa nini Mami Ali? Ni kwa sababu wazazi wangu upande wa baba ni Muislamu, lakini tuliokoka, Yesu ni Bwana. Wanatumia yale yale ya kwanza, Mami Ali, lakini nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Ann, jina la kubatiza. Vizuri, mimi by the way, mimi ni mwanabiashara. Mami Ali ni mwanabiashara toka mashinani, lakini najishughulisha na mambo mengi mengi mengi. Kuna biashara hiyo na kuna pia ukitaka plot naweza nikakudirect na ukanunua ploti nzuri kabisa tena kwa bei ya chini, lakini nimebezi sana kwa biashara za nguo toka Dubai, mali safi kabisa. Ndio. Ziwezi kuwa tetesi za mitandao kwa sababu mimi mwenyewe ndani kuna wito na ule wito ndio unanipush ukaniona natokelezea kwenye mitandao kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Na by the way, kweli kanisa nitafungua, tutafungua kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unajua kama Mungu ameweka kitu ndani yako, ni vizuri kufungua kama unafungua kanisa na unahubiri injili ya Bwana, na watu hapo pia watakuwa wanafuata mashauri. Napenda kushauri watu, kuwatia moyo na pia kuombea watu wa Mungu. Amen. Methali 3:5, Biblia inasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa njia zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito. Hivyo ukienda kule usitumainie akili zako mwenyewe. Wale wanakwenda wengi wanakwenda kwa sababu ya akili zao wenyewe. Unaona mtu amejenga na wewe unataka kwenda ujenge kama yeye. Umetumia akili yako zako mwenyewe, lakini wewe ukimtumainia Bwana, umtangulize mbele, usipeleke tamaa huko, mtangulize Mungu mbele, na hakika Mungu atanyosha mapito yako na utafanikiwa. Hata mimi uliniona Dubai, ni pia nilikuwa natoa nitangaza injili huko pia nilikwenda kwangu. Unajua saa ingine unapitia changamoto, tulipookoka changamoto nyingi zikanifanya sasa nimembawa nianze kuruka, na huko nilimuona Bwana, maana nilimtanguliza na yeye akanitangulia akanifanikisha katika njia zangu. Yeah. Moto za maisha, milima, maisha ni kama safari, kuna milima, kuna mabonde, kupanda na kushuka. Nimepitia na changamoto, unaona hizi blocks za kuchimba mawe nimechimba, nimekata, nimefyeka mashamba, hali ngumu. Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyo ni Mtume Paulo, alikuwa anapitia magumu kiasi cha kwamba anasema alikuwa analala njaa, anajua kupigwa na baridi, anajua yani mateso aliyoyapata ndivyo tuliyoyapata. Kulala na njaa, mateso, kutengwa, kuitwa wachawi kwa sababu ya kuokoka, shida na kutengwa na kupigwa vita, unapigwa mpaka nyumbani. Sasa ukaona nikasema wacha niende nikatafute, nimtangulize Mungu ili kutafuta maisha. Na kwa kweli niliona Mungu akaniongoza nikapata kibali. Hicho ndio changamoto za mateso, nini kupitia mateso, kulala njaa, hiyo ilinifanya kama nilivyosema, imeandikwa mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa nachimba blocks, hapo tulikuwa tunapitia hali ngumu sana. Ile kazi inachokesha, kiuno inaumiza sana, inaumiza. Sasa wakati pale nilipokuwa pale, niliona ndege inapita juu, ilipopita Roho wa Bwana akaniongoza, nikaomba hapo hapo, nikamuomba Mungu kwa machozi, maana ilikuwa ni kipindi kigumu. Nikamwomba Bwana, nikamwambia na mimi unijalie niruke kama wale kule juu, maana wale hawakuzaliwa na pesa.
Imani yangu ilikuwa juu, tena nilikuwa naomba na imani na uhakika. Nikamwambia Mungu, nijalie na mimi niruke kama hawa, na hakika nitakushukuru, sitasahau. Hivyo basi miaka ikapita, ikasonga, nikiendelea na kuchimba mawe yangu, tukiendelea na kufyeka mashamba nini. Basi ilikuja tu nikasikia watu wanasafiri, na by the way watu tukapelekwa mambo ya migration kutafuta hizo passport, lakini cha kushangaza wote hawakwenda. Mimi peke yangu ndiye niliyechaguliwa na nikaambiwa una bahati kabisa, wewe umepatikana, ndio wewe umechaguliwa na mdosi, kwa hivyo wanakutaka, na ndio hapo nikaondoka.
Ulikuwa mwaka gani hivi kama unaweza kumbuka?
Hapo ni zaidi ya miaka nyuma, nimemaliza miaka 9. Tuseme niliondoka 2012. 2012 kwanza nikaenda Katari, nikatoka Katari, nikarudi Dubai.
Tajiri wa
Kwanza nilienda Katari nikamaliza miaka 2. Roho wa Mungu yani nilisikia ndani yangu kwenda Dubai. Sasa walinisii sana kukaa pale, lakini by the way msukumo ndani, unajua Mungu ndiye anayeongoza mtu. Msukumo uliokuwa ndani yangu ulinisukuma sana sana, na nilikuwa ninasema kabla ya kujua naenda wapi, lakini niliporudi nyumbani tu nikachukuliwa Dubai. Yaani ukipata kibali kwa Mungu, maisha ya Dubai by the way naweza nikasema ni Mungu. Unajua Mungu akitangulia mbele yako, ndio nasitaka niwaambie wale ambao wana kama unataka kusafiri, usisafiri kwa tamaa zako mwenyewe. Watu wanauawa, watu wanateswa, watu wanafanyiwa unyama, lakini wewe ukitoka hapa, toka na Mungu, mtangulize Mungu na umwambie Mungu, nikifanikiwa nitakutukuza, nitakushukuru. Na pia unamtolea Mungu sadaka, usimwache Mungu hata akikufanikisha, usisahau Mungu, kuna kesho utamhitaji tena. Kwa hivyo wale pia ambao huwa wanapenda kusafiri, napenda wamtangulize Mungu, wawe waombaji, wawe watu wa kufunga, kwa sababu Mungu hawezi kumwacha mtu anayemtumainia kwa moyo wake wote. Kwa hivyo changamoto zile ambazo ziona Dubai, by the way, sikuona changamoto. Mimi niliona Mungu maishani mwangu, nilimuona Mungu kwa sababu hata huko nilipelekwa driving school, hata huko nilisomea kushona. Kwa hivyo hicho ni kibali ambacho Mungu alikuwa amenitangulia mbele.
Oh, kwa hivyo sasa hii wewe ni dereva, wewe ni mwanabiashara unauza nguo, wewe pia unashona.
Yeah, kabisa. Yes, mimi ni dereva napeleka magari ya Dubai.
Ah, hiyo ni nzuri sana.
Hapa pia, hapa naona ni rahisi kwa sababu nilianzia Dubai. So mimi nikirudi tena naweza kwenda kuwa dereva na pia naweza nikashona. Nilitoka na masomo yangu. Na by the way nilipelekwa driving school ya Dubai, nikapeleka barabara za Dubai. Kwa hivyo hakika nilimuona Mungu, niliishi kama nyumbani na mpaka sasa wadosi, nimeacha kazi lakini wadosi wananijali, wananitumia pesa, wananibusti kikazi. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Kwa hivyo ulipata kibali katika nchi za kigeni.
Ya, nasema kibali kikubwa ambacho sijawahi kukiona. Sijawahi kukiona kwa sababu wao wao ndio wamechimba kisima na wao wamenunua tangi na wao wao wamefanya nini? Wao wao wamenunua, wameweka ceiling kwa nyumba. Wao na wamenibusti na pia wao wao wamemchimbia mama kisima. Kwa hivyo nasema ni Mungu. Unajua hofu ni adui wa maendeleo. Ukiwa mtu mwenye hofu hautafanikiwa. Hata mimi nilipokuwa nataka kusafiri, walisema unaenda ukanyongwe, ukauawe huko, lakini mimi ninamjua Mungu. Kusema kuuawa, unaweza ukafa hapa hapa hata kama hujasafiri, ukafa hapa hapa. Imani yako ndiyo ushindi wako. Imani yako. Umemtumainia Mungu. Unajua kuna watu wanampiga Mungu chenga na zile nchi ni za mbali. Ukienda bila Mungu kwa kweli, ni hatari pia kuachwa na Mungu. Utaanguka kwenye shimo huko na hakuna atakayekuokoa. Kwa hivyo hata ukitishwa, wajua kuna watu wanatisha, watu walikuwa wanasema ukienda utanyongwa, utafanya, lakini imani yangu ilikuwa mimi namjua Mungu wangu ninayemwabudu, hawezi niacha. Imani ina nguvu na imani inaokoa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, niwatie moyo wale ambao wanasafiri, wasipelekwe na tamaa, wasipelekwe kwa sababu wengine wameenda wamejenga wanataka kwenda. Hapana, mtangulize Mungu mbele, na kama ndani yako ina msukumo, ufate ule msukumo. Unajua Mungu anaongea na njia nyingi, ndani unasikia msukumo, Sikiza msukumo wa ndani, na ukisikia ndani yako inakataa, usiende, usiende. Lakini ukisikia ndani yako inakusukuma na una Mungu wewe, umtangulize Mungu, utafanikiwa na Mungu hata kuacha. Usimwache Mungu ukienda nchi za nje, usimwache, usimwache. Mweke Mungu mbele. Wako waliokwenda wakarudishwa kwenye masanduku, eh? Wako waliopitia magumu, sio kwamba hawakumtanguliza Mungu. Kwenda kule, mtangulize Mungu, mwamini Mungu, toa sadaka, eh? Kama watu wanatoa kafara, we toa sadaka na
Na unapanda ndege ngapi kutoka Kenya mpaka Dubai?
Unajua saa hii kuna ndege za Kenya zinatua Dubai, lakini unapata nyingine zinakwenda hii ya Kenya unaweza ikafika Rwanda, ukachukua ya Rwanda na ikaenda Dubai kama hivyo. Lakini saa hii kuna nyingine zinapiga express na pia kuna za Dubai za express zinafika hapo Kenyatta Airport. Hapana, huwezi kusahau na nyumbani, huwezi kusahau na nyumbani. Na kwa kweli mimi siwezi kuolewa Dubai. By the way, niko na mchumba hapa kwetu Kenya, hapa Likoni. Kwa hivyo msimamo ni ule ule, msimamo ni ule ule. Hata hati uende ukaone kule kuna vijana kuna nini, kama kuna mahusiano yote, dumisha mahusiano yako na uwe mtu mwaminifu kwa kweli. Usichanganywe na watu ama na pesa ukasahau nyumbani. Nyumbani ni nchi ambayo umetokea. Kwa hivyo mi nasema nina msimamo huo Dubai haiwezi kunichanganya mimi mpaka nikasahau kwetu. Najua hicho ndicho ambacho nilikita hapo kwa imani zangu na nimerudi katika nchi yangu. Nataka sasa niingie katika ndoa, lakini kwa sasa tuko na process.
Asante sana kwa muda wako. Basi msikilizaji, kama ulivyosikia hapo Mami Ali kutoa ushauri kwa vijana, kutoa ushauri kwa wale watu ambao kuna dhana ya kusema kwamba akienda Dubai atapata mateso. Si wale wote ambao wanaenda kule wanapata mateso, wengine wanaenda na wamefanikiwa. Tumeona wengi wanafungua kampuni mbalimbali, kuna wengine wanajenga, kuna wengine wanajiendeleza maisha yao. Fikra yako ikikupeleka mahali kwa lengo fulani, hilo ndo utakalo liachieve. Lakini ukienda kule kwa sababu ya starehe, ukienda kule wewe unataka kuwa mkubwa, basi utayapata majuto, na majuto ni mjukuu huja kinyume. Mpaka wakati mwingine, mimi langu jina ni Simon Cephas.